Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko pia na Uncle Shamte na Esma Platnumz. Yeye bwana pia Uncle Shamte ameamua kutoa neno kuhusiana na siku ya leo, kwa sababu ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wake bwana wa kufikia.
Esma Platnumz.
Huyu ni mtoto wa kufikia.
Mtoto sio wa kwake.
Tunasema ni mtoto wa kufikia, au sio?
Mtoto wa kufikia, yani step father au afu ni step daughter.
Okay. Okay. Hapa naona Uncle Shamte amemposti Esma akiwa naye. Nadhani ni siku ile, siku ya ambapo siku ile watu tumewasha na Tigo ambapo Esma alikuwa anakatika kweli kweli.
Ile ya Tumasha na Tigo. Yupo na baba.
Yeah, na kusema kwamba happy birthday girl. Esma Platnumz akaja akasema Uncle Shamte thank you so much. Uncle Shamte akaja akamwambia kwamba muweke hazina, nipo vizuri tu, shaka ondoa.
Mweka hazina.
Anasema kwamba muweka hazina, au sio? Kwamba huyu Esma ndo mweka hazina wa WCB.
Au Uncle Shamte. Sio Uncle Shamte. Si Uncle Shamte ndo anamwambia kama mweka hazina niko vizuri.
Nipo vizuri. Manake Uncle Shamte ndo mweka hazina mwenyewe.
Labda wa nani wa Esma, pesa za Esma nazitunza Uncle Shamte.
Okay.
Huenda za Diamond anazitunza Mama Dangote.
Inawezekana hivyo.
Huenda. Inaweza kaa ndo hivyo.
Kwa sababu anajiita mweka hazina, mweka hazina, mweka hazina ni kwamba mweka hazina nipo vizuri.
Niko vizuri tu.
Shaka ondoa. Mwingine sasa kwamba baba na mwana hao hamna baya, Uncle Shamte pamoja na Esma. Kwa sasa kwamba happy birthday Esma Khan. Kwa sasa kwamba very shameful. Anasema mila na desturi za Kiafrika hata hazipendezi na matendo yao hovyo tu.
Kwa mila za
Kwamba mila na desturi za Kiafrika hata hazipendezi na matendo yao hovyo tu.
Kwa manake Uncle Shamte kuonekana yupo karibu na mtoto wake Esma.
Na mtoto wake. Hata wewe si ndio ulisemaga siku ile?
Alafu Esma amekaa vile ni mimi nilikuwa naongelea ile swala la kucheza, yalivyokuwa anacheza vile nini.
Lakini hapo sio kosa.
Yani hapo kwa jinsi ilivyokaa, labda kwenye masuala ya kujistiri mavazi naweza kidogo. Unajua sisi kidogo tumelelewa katika familia zile ambazo ni konki, yani mzazi mkali, yani akikuona unakaa hivi mtoto wa kike unapigwa, wala kwa watoto wa kiume ukiona unapita pita kule bafuni wanakoga, labda kuna mtu anaoga wa kike afu akasema unakuja bafuni ufanyeje? Sauti ya kike afu kaonekana unatokea yako wewe.
Hata kama ulikuwa umeenda kwa bahati mbaya.
Utanyosha kwa nini? Hata kwa bahati mbaya hata kuna fukuza kuku labda imepitia kule. Wewe mimi naoga, afu kasikika, ulikuwa unafanya nini huko bafuni? Unamchungulia dadako, unamchungulia, utapigwa sana. Kwa hiyo ndo zile mila zile, ile yani ukae mbali na, yani kwanza kaa mbali yeye, yani mtoto wa kike ukae mbali.
Na watoto wa kike.
Sasa hapa hivi ndo huyu hapa jamaa anahisi naye kalelewa kwenye zile familia za aina hiyo. Sasa anapomwona Esma kakaa karibu na Uncle Shamte ambaye ni mume wa mamake, afu kakaa hivyo na ka sketi kafupi, mapaja yako nje, ndio maana nasema hivi ni aibu.
Afu paja liko nje. Okay.
Tamaduni za Kiafrika ziko hivyo, lakini siku hizi Waafrika wameshaendelea, wameshapiga hatua.
Uncle Shamte hapa akaja akasema kwendra.
Usinisumbue.
Msumbue wewe. Uncle Shamte naye siku hizi ni mpishi.
Jibu moja tu huko, kwenda zako huko.
Sasa kwamba sio kwenda, mnatakiwa mjirekebishe. Anasema halafu baadaye mnakuja kusema shetani aliwapitia. Mmesahau maadili ya Kiafrika bwana.
Kwa hiyo imebidi wamshambulie, sio kwenda.
Hey.
Sio kwenda, sio kwenda. Inabidi ubadilike mzee, kwamba usije siku moja tena uanze kusema shetani alinipitia, si shetani fanyie.
Shetani alinipitia. Hasa hapo wanawaza nini hapa? Wanawaza vitu vya kijinga kabisa.
Watu wengi kwamba wanajua wana sisi binadamu tumeumbwa matamanio. Sure.
Okay.
Hii waga ipo. Shetani anaingiaga, unajua shetani waga anaweza kuingia. Shetani amekuingia anasema sio mwanangu huyu.
Kwa sasa kwamba anko kama anko ongeza sauti. Kwa sasa kwamba nyie kwenu mdazo we bibi kutwa makeup tu mpaka unakuja kuota umekuwa mzungu. Ana maana gani? Kwamba nyie kwenu mdazo tu, we bibi kutwa makeup mpaka unakuja kuota umekuwa mzungu.
Na
Sijui ana maana gani?
sijajua
Kwa sasa kwamba ujumbe umemfikia. Anasema much love baby for your comments. Kwa hiyo hapa kwa hiyo wanampongeza aliye comment.
aliye comment kwamba ujumbe umewafikia wahusika.
Hasa kwamba chawa utawajua tu, sio kosa lako, unatetea ugali, endelea. Kwa hiyo wanamtusi ni chawa.
Uncle Shamte. Nani huyo tena?
Kwa aliye comment.
Kwamba sio au anaambiwa Uncle Shamte.
Ametumwa kuja kuwa huko. Sio anasema kwamba chawa utawajua tu, najaribu kutetea ugali wako.
Okay. Na kitabu. Okay.
Kwa sasa kwamba wamemfanya nini na una hiari ya kutazama na kutotazama. Seriously, kwa nini watu mnapenda kumeza Panadol kwa maumivu ya kichwa ya watu ndio kwamba ya watu ndio wanajua chai?
Chai.
Ana maana gani?
Kwamba watu unaamua kumeza dawa kwa maumivu ya kichwa cha mwenzio.
Okay, kwamba watu wanaamua kumeza Panadol kwa maumivu ya kichwa ya watu ndio wanajua.
Yaani Ndio wanajua chai.
Kwa sasa kwamba uangaliaji wako tu unajulisha kuwa wewe ni mkia wa kondoo. Chunga ugali wako jombaa. Nisije saba nisije kwamba sije Bi Sandra akakufuma umekwisha. Kwa hiyo wanasema eti akusha mtu anapoangalia au makini Bi Sandra asije akafuma.
Uangaliaji wake nitakiwa akae makini sana. Asije akamfuma. Jamani.
Kwa sasa kwamba thank you kwa ujumbe wako, nadhani umeshawafikia walengwa. Kwa sasa kwamba sio wao viazi tu, kila ubaradhuri waulete humu Insta, jitu zima hovyo, eti mtu na mwanae wakati mwanao huko yuko uchi kabisa. Tumeanza kutukana naye hatari. Kwa sasa kwamba acha roho mbaya wewe, hizo ni mila zinakuja, kwamba hizo ni mila zinakuja kwao tu, huo ni uchawi bwana.
Mila zinakuja.
Kwamba acha roho mbaya wewe, hizo mila zinakuja kwao tu, huo ni uchawi bwana.
Maanake ana kwamba hizo mila za Kiafrika si ni nini ndio kina Diamond.
Kwa sasa kwamba kila mila na desturi za Kiafrika huruhusiwa kutumia kwamba kila mila na desturi za Kiafrika huruhusiwi au kimila.
Kimila
So kimila na desturi za Kiafrika huruhusiwi kutumia mitandao na kuchunguza maisha ya watu. Ina maana wewe ndio mkosaji mkubwa.
wa kwanza. Kwa mila gani ya Kiafrika ambayo inazuia kutumia mitandao ya kijamii jamani?
Kwa mila na desturi za Kiafrika.
Kwa sababu hivi vitu havikuwepo hata hizi hizo kwanza, labda kama walikuwa wanatabiri wale wazee, lakini havikuwepo kabisa mambo ya simu nini. Kwa mila tunalisi kwa mababu. Na mababu nakuta smartphone hawajatumia. Mababu kabisa wale wa zamani.
Kwa sababu kwamba Uncle Shamte sio kwenda, ukweli unauma bwana. Kwa sababu kwamba makasiriko peleka nyumbani kwenu, wachana na familia za watu. Kwa sababu kwamba tulikubaliana Madale ni Afrika, kwamba Madale Afrika ipi tena? Kwamba tulikubaliana Madale Afrika ipi tena?
Kwamba utamaduni za Kiafrika ni Madale.
Wakati tulikubaliana Madale. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
Tunakula burudani.